Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Hali ya msanii Mbosso ni mbaya sana baada ya kila ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Mbosso. Of course tunafahamu kila ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni ugomvi mzito sana ambao mwanzoni wengi tulichukulia kama kiki, lakini hatimaye kimeleta madhara makubwa sana kwa msanii Mbosso. Sasa na mpaka ninavyoongea sasa hivi ni kwamba Mbosso yupo katika hali ambayo sijui tuseme mahututi au vipi, lakini kuja nikupe story alafu nikwambie ni kipengele kipi ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi Mbosso anapitia hii hali ambayo mimi nimeamua nikusanua hapa na utaweza kuona na kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini mimi ninachokuomba kabla hatujaendelea, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia washa notification bell kwa ajili ya kutokukosa update ambazo zinafuata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ni nini hasa ambacho kimepelekea hali ya ugonjwa wa Mbosso kurudi nyuma na kukimbizwa hospitali haraka zaidi. Sasa subscribe alafu tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Na kama ambavyo tunafahamu ni kwamba hili bifu of course mwanzoni lilikuwa linachukuliwa kama kiki fulani hivi. Majibizano yalikuwa hapa na pale, na tunafahamu alianza Mbosso, Diamond akawa kimya. Na sababu kubwa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Baba Levo ndio inasemekana kwamba alikuwa anahusika katika huu mchezo ambao umepelekea mpaka sasa hivi hali kuwa kama vile ilivyo. Sasa tunafahamu muda mchache uliopita Diamond aliamua kujibu mapigo bwana, baada ya kuanika kila kitu. Hii ilitokea baada ya kuona kwamba Mbosso amezidi kulalamika na kuonekana kwamba ni kama vile anatafuta kiki fulani hivi na ukubwa ambao hastahili kuwa nao, kitu ambacho of course kwa namna moja ama namna nyingine, kwa yale yote ambayo ameyasema Diamond Platnumz ni kama vile imemwanika Mbosso na kumfanya aonekane ni mtu fulani hivi, kwanza asiye na shukrani, lakini pili ni mtu fulani hivi ambaye kumbe kuna mengi sana ambayo amesaidiwa na Diamond Platnumz lakini hajawahi kuyasema. Achana na zile pesa ambazo Diamond Platnumz aliziongelea kwamba alikuwa amemkopesha Mbosso kipindi yuko WCB. Achana na ule wivu ambao Diamond ameuongelea kwamba eti Mbosso alikuwa anamuonea Rayvanny kwa kumtaka Diamond asiweze kushiriki chochote na Rayvanny ama kumsupport Rayvanny kwa namna yoyote ile pale baada ya kuwa ametoka WCB. Kwa hiyo huu ni moja ya ushahidi mdogo mdogo ukiachana na ule ambao nataka nikupe na ambao umemfanya Mbosso pressure kupanda. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba Mbosso bwana ana matatizo yake, huwa ana matatizo ya moyo. So inapotokea swala la mshtuko na vitu kama hivyo, kwake yeye huwaga vinamharibu sana na vinamwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa bila kuchelewesha muda, ngoja mimi nikupeleke kwenye hii part, nikusomee kipande kidogo tu ambacho kimempelekea Mbosso hali yake kubadilika. Na hizi taarifa nikwambie tu kwamba ni exclusive kwa sababu nimeona ni kama vile watu wengi hawajapata taarifa juu ya hiki ambacho kimempata Mbosso mpaka sasa hivi, na ikumbuke kwamba akaunti zake ziko under management mpaka sasa hivi Mbosso, ya manager ambaye anazisimamia social media akaunti zake. Sasa ngoja nikusomee hapa, alafu wewe utakuja kuniambia kwamba unadhani hiki kweli kinaweza kuwa ndio kimempelekea Mbosso mpaka kukutwa na hii hali ambayo yuko nayo, lakini pia nitakwambia kwamba mpaka sasa hivi nini ambacho kinaendelea kwa Mbosso baada ya kukimbizwa hospitali. Ni kuna hii part ambayo Diamond aliweza kuiandika ikiwa ni mfululizo wa kile ambacho alikuwa anafunguka kwenye Insta story yake. Aliandika hivi: kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonee wivu wewe kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona nitatoboa vipi duniani eti nikae kitako kukupangia njama wewe. Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Pawa? Pawa imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini? Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Ukiachana navyo, Diamond anaendelea kwa kutoa patito, anasema kwamba hodari nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, asalamu, ulikuwa wapi, yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takriban asilimia 90 ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda asilimia 20, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia asilimia 40, 50, zingine nimeandika hadi asilimia 90. Viitikio, Verses, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishanisikia nikijisifu kwa hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio huwa nakuandikia nyimbo na nyimbo zako nyingi na tena kuliko wewe ulivyoshiriki kwangu. E bwana, hii ndio part ambayo of course imemuumiza Mbosso. Sasa imagine, manake Diamond hapa amekuja kutudhihirishia kwamba kumbe yeye ndio ameplay part kubwa sana kwa Mbosso kwa kumsaidia katika mziki wake kuliko vile ambavyo Mbosso ameweza kuplay part kubwa sana katika mziki wa Diamond. Sasa imagine hapa, manake Diamond ameamua kuweka siri yote nje na amesema kwamba akifosiwa atakuja kuongea vitu vingine ambavyo yeye alikuwa hataki watu wajue. Maanake kuna siri kubwa sana ambayo pengine iko nyuma ya pazia tuliyokuwa hatuijui kuhusiana na Mbosso. Hiki kitu ambacho Diamond amekiongea hapa na ukijumlisha vile ambavyo sijaweza kuvisema, mfano vya kusema kwamba Mbosso alikuwa anamchukia Rayvanny, alikuwa anamfuata mpaka Diamond nyumbani kumwambia kwamba asishirikiane na Rayvanny kwa sababu ametoka WCB, ni moja ya vitu ambavyo tayari kwa namna moja ama namna nyingine vinaenda kutengeneza chuki kwa Rayvanny, kwa sababu tayari Rayvanny alikuwa hajui hii siri. Kwa hiyo manake anajua kwamba okay, kumbe mwanangu Mbosso tunaishi tunashirikiana freshi, kumbe mwanangu alikuwa na kinyongo na mimi. Sasa mashabiki tayari walikuwa wanamuona Mbosso ni mtu fulani yuko loyal sana. Mbosso ni mtu fulani hivi ambaye hanaga mambo mengi, hanaga makuu, mtu fulani hivi ambaye nyenyekevu kinoma noma, lakini tayari chuma kimegeuka. Nilikuwa najaribu kupitia pia comments mbalimbali, ni kwamba wengi wanasimama upande wa Diamond, lakini wachache wanajaribu kumtetea Mbosso na kusema kwamba Mbosso hana shida yoyote, bali ni Baba Levo ambaye alikuwa anatumwa na Diamond Platnumz. Na hii ndio kitu ambacho of course kimepelekea Diamond kuja public na kusema yale ambayo watu wengi hatukuwa tunaamini kwamba kweli yako nyuma ya pazia. Sasa Mbosso atajibu nini hasa, ile hali tunafahamu kwanza, kwa hii hali ambayo anapitia sasa hivi, mshtuko wa baada ya kuona siri zake nyingi zimeweza kuvujishwa hivi. Sasa nini kinakuja tena baada ya Mbosso kuja kuonekana kwamba kumbe yeye ndiye mtu ambaye alikuwa anaandikiwa na Mbosso? Sasa je, Mbosso sio fundi wa kile ambacho tulikuwa tunakisikia anakiimba kwenye nyimbo zake zote? Kwa maana mmoja watu ambao walikuwa wakisifiwa sana kwenye mashairi ya uimbaji, basi lazima utamzungumzia Mbosso ambaye kiukweli mashabiki wamempa ni kama vile namba moja katika uandishi wa mistari ambayo mpaka unakuwa unajiuliza huyu jamaa hii mistari waga anaitoa wapi? Of course bila shaka hili sio halina doubt kabisa kwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakisikiliza ngoma za Mbosso. Sasa ukiangalia pia Pawa bwana ni moja ya ngoma ambayo imesababisha haya yote, yani nyimbo ya Pawa. Lakini kuna contradiction kidogo kwa sababu baada ya kuvuja ile clip ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond akiwa anajaribu kumrekebisha Mbosso kwamba bwana Pawa ingeenda hivi hapa hapa na hapa ingekuwa vizuri zaidi. Kilikuja kikavuja kiclip ambacho Mbosso yeye alikuwaga amekiweka kabla Diamond hajaja kumwambia kwamba hiyo ukitoa ukiweka hivi mbona itakuwa unyama. Na hiyo clip ambayo Diamond amekuja, I mean, imekuja kuvuja ambayo ndio Mbosso alikuwa ameweka kwenye Pawa before Diamond hajaja, ni clip ambayo sasa hivi tumeona ime take over challenges kama zote. So inamaanisha kwamba hata Mbosso angeweka hiki kipande chake still ngoma ingekuwa ni elite zaidi, hata kama isingekuwa hiki ambacho Diamond aliweza kumpa. Ijapokuwa mashabiki wa Diamond kwa namna moja ama namna nyingine wanaweza kabisha, lakini ukweli uko hivyo. Sasa mimi ninachohitaji kuona ni comment yako kwamba kwa hiki ambacho kimeweza kutokea na hii hali ambayo inaendelea sasa hivi ya Mbosso, kwa maana yuko hospitalini na tunafahamu ana ugonjwa wa moyo, amepata mshtuko wa moyo na sasa hivi hali yake sio shwari kabisa hospitalini. Je, tutegemee kwamba kutakuja kuwa na tamko kutoka kwa Mbosso ikiwa kama jibu ambalo linaenda kwa Diamond Platnumz baada ya hiki ambacho kinaendelea, au ndio tuseme kwamba Mbosso ataamua tu kukausha kwamba okay, yule ni bigi bwana, itabidi nivumilie, maisha yaendelee. Mimi ninachokuomba support yako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia tusubiri updates zinazofuata. Ukiwa umesubscribe huwezi kukosa video inayofuata. Kwa hiyo muhimu zaidi ungana na mimi, join na mimi kwa kusubscribe, like video, unaweza ukashare pia video kwa watu wengine ikawafikia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.